Walimamu Malik ikhtalafa. Malik na Shafi walipata ikhtilafu wa masala. Alimamu Malik yeye alikuwa anasema kwamba riziki ya mtu itakuja popote ulipo, na Shafi anasema riziki ya mtu anafaa kuitafuta. Hiyo ilikuwa ikhtilafu kubwa sana. Shafi alikuwa mwanafunzi wa Malik, akatoka kidogo akaenda akakuta bibi mkubwa hivi alikuwa na tende zina uyani thaqila ambazo ni heavy kwake, zilikuwa kazi ngumu. Shafi akamwambia, naomba nikusaidie kidogo, nikubebee mpaka nyumbani. Akambebea ile mzigo wa tende. Walipofika nyumbani, yule mama akamwambia, acha nikupe kidogo, kama kilo 2 kilo 3 kama yani kukulipa malipo kidogo, na wewe pia ule kwa zile tende. Alimamu Shafi walimpa hivi kilo 2 kilo 3. Alipofika kwa mwalimu wake Imam Malik, Imam Malik akatoa mbili au tatu akala, akamwambia ndio hivi, kama Mwenyezi Mungu akiwa amekuandikia riziki lazima ikukute fasi juu, na hii ni riziki yangu yenye nimekula. Na Shafi akamwambia, na mimi kutoka na itafuta ile riziki, na ndio vile naamini kwamba riziki lazima mtu aitafute. Hizi ilikuwa ikhtilafu kubwa, lakini kila mmoja na dalili kawi. Waislamu, kitu nilikuwa nataka kwa hili ni nini? Qadar isikukataze wewe kufanya. Wabinti hapa pamejaa mabinti, najua kuna binti anasema kwamba hawa wanaume wote wanakuja, mimi siwataki mwanamke, yaani mtu mwenye atanioa Mwenyezi Mungu ameshaandika. Hiyo ni kufikiria vibaya. Lazima leo unafaa kutumia akili, uangalie huyo mtu, uangalie sifa zake zenye nazo, alafu useme naenda naye au siende naye. Hawezi tu kukaa useme ah, mimi nangojea kadari ya Mwenyezi Mungu. Hapo unaweza kufa bila nini? Bila kuolewa. Hiyo sasa ndio wanaita wasatia fi imani billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar. Hapo hiyo ndio nilikuwa nataka nizungumzie kuhusu wasatia fil aqaid. Jambo la pili, alwasatia fil ibadat, kuwa katikati kwa kufanya ibada. Aje tuanze na ibada kubwa kwa Uislamu, ibada gani? As-sala. Awwal ma yuhasabu bihi al-abd yawm al-qiyama as-sala. Kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu ataanza kuhesabu siku ya Kiyama ni swala. Swala ikiwa okay na vitu vingine alhamdulillah, na swala ukuta kuna question mark, itakuwa tatizo kwako. Lakini angalia Aisha radhiyallahu anha anatuambiaje kwa hadithi ambayo ameipokea Bukhari na Muslim. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha raka'a lam yushkhis ra'sahu wa lam yusawwibuhu wa kana baina dhalika. Mtume anatuambia, Aisha anasema Mtume